Million cases a week, 1 million a week.
Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari hapo jana Jumatatu, mkuu wa idara ya masuala ya dharura ya WHO Mike Ryan amesema wimbi jipya la maambukizo huenda liko karibu kuliko tunavyodhani, na kusema kwa sehemu kubwa ya dunia janga ndilo mwanzo linaanza.
You know, it's not, it isn't over. And the same in Europe, in the European region, we've all of the countries of the Americas, we still have nearly 1 million cases a week, 1 million a week.
Nchi zote za mabara ya Amerika tungali na karibu wagonjwa milioni 1 kwa wiki.
You know, it's not, it isn't over. And the same in Europe.
Milioni 1 kwa wiki si mchezo.
In the European region, we've half a million cases a week.
Mnafahamu halijamalizika bado, na sawa na nchi za Ulaya, katika ukanda wa Ulaya tuna wagonjwa nusu milioni kwa wiki.
It's not like this thing has gone away.
Haionekani kama janga hili linatoweka.
Wiki iliyopita mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika Dr. Matshidiso Moeti alionya kwamba kasi na ukubwa wa wimbi la tatu barani humo ni kitu ambacho halijawahi kushuhudiwa.
The speed and scale of Africa's third wave is like nothing we've seen before.
Kasi na ukubwa wa wimbi la tatu ni kitu ambacho hatujawahi kushuhudia.
Cases are doubling every 3 weeks compared to every 4 weeks at the start of the second wave.
Idadi ya wagonjwa inaongezeka maradufu kila baada ya wiki 3 ikilinganishwa na kila baada ya wiki 4 ilivyokuwa mwanzoni mwa wimbi la pili.
Almost 202,000 cases were reported in the past week, and the continent is on the verge of exceeding its worst week ever in this pandemic.
Kuna karibu wagonjwa 200,000 waliripotiwa wiki iliyopita na bara liko kwenye ukingo wa kupindukia kiwango kibaya cha wiki moja tangu kuanza janga hili.
Onyo zinatolewa wakati kumezuka wasiwasi mpya juu ya aina mpya ya virusi vya korona inayofahamika kama Delta iliyogunduliwa kwanza nchini India mwezi Aprili. Wataalamu wanasema zaidi ya asilimia 80 ya wakazi wa nchi moja wanabidi kupewa chanjo ili kuweza kudhibiti janga, lengo kubwa lenye changamoto hata kwa mataifa yenye mipango mizuri ya chanjo. Aina hii mpya ya virusi inasababisha hivi sasa asilimia 90 ya maambukizo mapya Uingereza na karibu asilimia 30 Marekani, anasema Tedros Adhanom Ghebreyesus, mkurugenzi mkuu wa WHO.
We're in a very dangerous period of this pandemic.
Tuko katika kipindi cha hatari cha janga hili.
In those countries with low vaccination coverage, terrible scenes of hospitals overflowing are again becoming the norm.
Katika yale mataifa yenye kiwango cha chini cha chanjo, kuna hali mbaya sana ambapo hospitali zinafurika na wagonjwa na mara nyingine kuwa jambo la kawaida.
But no country on earth is out of the woods yet.
Hakuna nchi yoyote duniani iliyo salama.
The Delta variant is dangerous and is continuing to evolve and mutate, which requires constant evaluation and careful adjustment of the public health.
Aina ya virusi vya Delta ni hatari na vinaendelea kukua na kuzaa kizazi kipya. Kinachohitajika kufuatiliwa kwa makini na kubadili jinsi ya kukabiliana nacho.
Vipimo vilivyofanywa kwenye maabara vinaonyesha ni virusi vinavyostahimili dawa ya chanjo zilizopo kulingana na aina za awali za virusi vya korona. Hata hivyo, kuna ushahidi kwamba chanjo zilizopo zinaweza kuwa na kinga nzuri baada ya mtu kupata dozi mbili. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.